Away from politics now, nearly a year after the Gen Z protest that swept the country ended in tragedy, families of those killed are still grappling with pain, grief, and unanswered questions. The wounds remain fresh, the memories still raw, and justice, they say, is yet to come. But the fight is far from over. In Nairobi, families of the victims have come together once more, this time to launch a national petition demanding accountability. Their call to the government is clear: act now, deliver justice, and ensure no other family endures such loss. Wanjiku Wanjiru with the details.
A mother's tears, a father's silence, and memories too painful to forget. In Nairobi, grief brought together parents and relatives from across the country, united not by choice but by loss. Their loved ones, many of them children and teens, were killed during last year's Gen Z protests. They looked at their photos with their faces frozen in time, and as sorrow overwhelmed them, tears flowed freely. Among the victims was 12-year-old Kennedy Onyango, not a protester, just a child caught in the crossfire. His mother, like many others, is still searching for answers.
Hadi sahii tukiongea, rais ajui kama mtoto wangu alikufa, ajui kama kuna mtoto anaitwa Kennedy Onyango na ni mdogo alikufa.
Yeye ndiye nilikuwa nategemea, hata nikienda kazi atangoja huyu mwingine. Huyu mwingine achielewi. Ako na miaka 14, ajui kuoga, ajui kuvaa nguo, ajui kwenye anatoka na kwenye anaenda. Sasa nilikuwa nategemea Austin, hata kama yeye pia alikuwa mlemavu, alikuwa anachielewa, at least ako na ndugu yake.
Since their departure, nothing has been the same. The pain, the emptiness, and the unanswered questions have only deepened with time.
Akasema president wetu anaona hii kweli, apike hesabu alee mtoto mlemavu kama huyo, afike hiyo umri akufe, hata mama Rejo kama ni yeye avae hiyo kiatu yenye mimi nimevaa. Hata president wetu kwenye ako avae hii kiatu yenye nimevaa, asikie ni uchungu ama si uchungu.
According to the families, justice has been elusive. There have been no arrests, no investigations, and no accountability for the officers accused of using lethal force. Unfortunately, the government has gone silent.
Walitumia pistol. So huyo ni civilian amemshoot. Mimi hata kama tulikuwa na wewe hivi karibu, sitajua nani mwenye amemshoot, unaona? Alafu saa hizo wanakwambia unilete shahidi. Shahidi mimi namtoa wapi?
At a gathering organized by human rights defenders, a national petition was launched calling for justice. The demands are simple: arrest and prosecute those responsible, compensate the grieving families, and recognize their pain.
Mahali wanafika wanaogopa kufanya kazi yao, unaona. Sasa sijui kwa nini wanaitwa IPOA kama wanaogopa kufanya kazi yao, unaona. Walihandle kesi ya Rex ya kwanza vizuri, but walikuwa naogopa wakakataa kuendelea naye.
Lazima wale ambao waliua vijana wetu washikwe, wastakiwe na wafungwe, kwa sababu kushikwa si mwisho wa safari. Lazima familia wapate compensation.
And as June 25th approaches, these families are turning their grief into action. For them, justice delayed is justice denied. Wanjiku Wanjiru, KTN.